Tumeingia faslu kidogo ya kumsifu Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sauti za kupendeza, na ni kama Qur'ani huwa itakikana iwe sauti za kupendeza. Walaysa minna man lam yataghanna bil Qur'an. Kadhalika sifa za mtumi zataka zipate sauti ya kupendeza. Si kwamba ikiwa hakuna sauti ni mbaya, la, ni mzuri pia, lakini zikitiwa sauti itakuwa ni kama Zabur Daud. Kisha nikirudi kwa Ustadh Badr, sitaki niende mbali na yeye kwa sababu aliyoyazungumza yamenipa mazungumzo. Nilikuwa sijui la kuzungumza, lakini amenitolea barabara. Na aliposema kwamba nitakuja mimi labda ni mwalimu wake, nitatengeza, hakuna cha kutengezwa isipokuwa ni kuongezwa. Kuongeza twaweza, lakini kutengeza hakuna cha kutengezwa. Na hapa ndio hutokea tabu. Baadhi nas, mmoja akizungumza mwingine akasema kwamba huyu nitamtilia taaliq. Haina haja ya taaliq, ni kuongeza yale yale, na haina haja ya kumrekebisha hata kama amekosea, ni kuunga tu katika yale yale ambayo akiyazungumza. Kaif, je, yeye Ustadh Badru ambaye amezungumza maneno mazito. Naunganisha haya haya matatizo na ilikuwaje mpaka tukaingia kwenye matatizo na itakuwaje mpaka tutoke kwenye matatizo. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, enyi mulioamini, tuini, mkubali yaliyoletwa na Mwenyezi Mungu na yaliyoletwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha da'akum lima yuhyikum, kwa sababu Mwenyezi Mungu yale aliyowaletea na kuwafundisha ndiyo yanayowahuisha, ndiyo yanayofanya matatizo yakayayuka. Kisha akasema, wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, Mwenyezi Mungu huingia kati baina ya mja na moyo wake, akaukontrol ule moyo, na moyo ndio mambo yote, moyo ndio shida zote hizi. Mkikimbilia kwamba huyu hafai, atungojee miaka 5, ngojeni hata miaka 500, mutamweka asiyekafaa, hata faa hata mmoja. Kila atakayekuja akhasu mimma qablahu. Kwa sababu gani? Moyo haukontroliwi na Mungu. Kama Mungu ashaingia baina yake yeye na moyo, sasa Mungu hubadilisha ule moyo. Ndio unaambiwa uombe, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ya muhawwil al ahwal hawwil halana ila ahsani hal. Lakini mnapokimbilia kwenye siasa na wanasiasa hamutapata suluhisho. Sasa linalotakikana nini? Tumkubali Mungu, tumtii Mungu, tumwabudu Mungu. Hapo matatizo yote yatayayuka. Hivi sasa tuamini tusiamini, kuna watu hizi shida hata hawana habari nazo. Wa qalilum mahum, ni wachache sana, lakini hakuna shida kwao, kwa sababu hizi tuzionazo ni shida kwao, sio shida. Shida yao ni nyingine baina wao na Mungu wao. Juzi juzi kulitokea tatizo la corona, dunia nzima ilibabaika, mpaka ibada zikawa huenda sampuli sampuli. Wakati huo wenye nafasi Wanaosimamia mashekhe na walimu walifunga misaada yao. Hakuna pesa. Hakuna pesa lakini yeye hula. Hakuna pesa lakini yeye hujenga. Hakuna pesa lakini yeye huongeza chaneli mpya mpya. Hakuna pesa lakini hununua mobile ghali. Hakuna pesa. Walimu wakapokonywa mishahara wakawa hawalipwi, singizio ni corona. Mimi nashuhudia kwamba walimu wangu ambao wako chini yangu walikuwa wakienda baharini kuvua ndio wapate riziki. Sasa wale ambao Mungu hakukontroli nyoyo zao, si yule Mungu anasema huingia kati baina almar'i wa qalbi, baina ya mja na moyo wake akakontrol, ndio moyo sasa hubabaika, moyo huenda kwingine, moyo husingizia mambo mengine. Kwa hivyo siri kubwa ya hili ni kwamba sote tukubali kuingia katika twaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, Sheikh Muhammad Umar ametuwekea hii ni fursa mzuri, ni mahali pazuri, ni neema, ni jambo ambalo katika wakati huu wa shida ndio turegesha karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni lazima tuyakubali yale ya Mungu, na yoyote haya tunayoyafanya, haya na mengine tuyafanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya hii iko katika Suratul Anfal. Kwenye Suratul Qasas, baada ya kuwa ametuambia Mwenyezi Mungu istajibu lillahi walirrasul, sisi tukawaona wengine, sisi tukayaona mengine, tusimuone Mungu kwa sababu Mungu hako na sisi karibu ya nyoyo zetu. Sasa akajibu kwenye Suratul Qasas akasema fa in lam yastajibu la fa innama fa'lam annama yattabi'una ahwaahum, kama hawakukubali, kama hawakutii amri ya Mwenyezi Mungu, kama kwamba wao wako mbali, hata wakadai kwamba Mungu wampenda, hata wakadai kwamba mtume wampenda, lakini hawakukubali ndani yao, basi fa'lam annama yattabi'una hawahu, elewa na ufahamu ya kuwa hawa watu si wa kweli, hawa hufuata hawa zao. Hiyo aya katika Suratul Qasas, hawa hufuata hawa zao, lile watakalo hulifanya, sio Mungu. Lile walipendalo hulifanya, sio Mungu. Kisha akasema waman adhlamu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah, ni nani dhalimu zaidi kuliko mtu ambaye atafuata hawa yake? Kama hawa walioambiwa mfuateni Mungu, mfuateni mtumi, wakafuata hawa yake. Hakuna mtu dhalim kama ule mtu mwenye kufuata hawa yake bighairi hudan min Allah, bila ya uongozi wa Mwenyezi Mungu. Hawa ni matamanio ya nafsi. Hawa ni matamanio ya nafsi. Na hawa unapotamani nafsi, kuna njia zake zimepangwa ya kufanya hawa yako kihalali. Ikiwa ni mwanamke mathalan, hawa yako imemtaka, basi kuna njia yake ya kufuata hawa, kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu. Ni biashara, badali ya riba unafuata zile za halali, wafuata hawa ya Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa wafanya bila huda min Allah, basi watu hao fi dhalali mubin, wako katika upotevu mkubwa. Kwa hivyo hawa zetu mpaka tuzizuie, nafsi zetu mpaka tuzishinde. Japo masala haya ni masala ya juu, si rahisi watu wengi kuelewa, lakini ni lazima tuelewe. Ni Mungu ametuamrisha mambo na ametoa amri zake, baadaye tuzitii, tuzisikize. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhina yattabi'una ar-rasul, ndio sisi ikiwa tumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akivaa, alivyokuwa akiswali, alivyokuwa akifunga, alivyokuwa akijipamba, hayo yote tumfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusipofanya hayo, basi tutakuwa tufuata hawa yetu, na hakuna mtu mbaya kuliko ule ambaye kwamba afuata hawa yake bila ya uongofu. Na kitu rahisi nikimaliza maneno yangu ni kama Busiri atuambia, Ni ile nafsi tuishinde. Wanafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radhai wa in taftimhu yanfatimi. Hii nafsi ni kama mtoto mdogo. Ikiwa mtoto hutamwambia basi kunyonya, huna ruhusa ya tupa maziwa, atakomeka. Ukimuata kama ni mwanamume mpaka siku ya kuoa atakwenda nayo msikitini tupa yake. Kama ni msichana siku hupambwa na dole litakuwa liko mdomoni kwa sababu umemwata. Sasa nafsi yako ni hivyo hivyo. Ukiipa nafasi ikifanya, usiikataze, huendelea ikaendelea ikaendelea mpaka ikawa haiwezi kutosha. Na ajabu ni hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yake ya ajabu, ukifanya mambo mema, ukifanya mambo mazuri, hukutolea ndia ya kufanya mazuri mengine. Ile ukilifanya zuri, ndani yake utapata ndia ya kufanya zuri lingine. Na ukifanya baya, waliyadhu billah, ule ubaya hukutolea ndia za kufanya ubaya mwingine. Fasrif hawaha wahadhir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi au yasimi. Ipondoshe ile haya, ondosha ile hawa. Jihadhari usiitawalishe nafsi yako. Hii hawa ikitawali katika moyo hutia aibu, ikakuaziri au ikakuangamiza kabisa. Kwa hivyo kubwa ni kujua namna ya kwenda na nyoyo zetu, na kila mmoja ajijua mwenyewe, hakuna ambiwao wala haelekezwi mtu haya maneno. Ni kila mtu ajijua yeye mwenyewe uko vipi na itatengea namna gani. Na hii dunia ndipo itakapotulia, hizi shida ndipo zitakapoondoka, hizi baa ndipo zitakapoondoka. Lakini kama haya yaendelea, hata wale wema pia wakipatilizwa na Mungu pia nao huadhibiwa. Thumma anjayna alladhina yanhauna anis su, mpaka na wao huzungumza. Jibril aliamrishwa na Mwenyezi Mungu kwenda kukiangamiza kijiji. Alipokwenda ataka kukiangamiza na kukitia ubawa, kisha akipandishe juu mpaka watu wasikie sauti za mbuzi na kuku juu, baadaye akifinike. Akifika pale, na ni amri ya Mungu, akamkuta shekhe ameshika msikiti, ni walii, una na ibada. Akiangalia, huu shekhe uko hapa ndani, huu walii uko hapa ndani, mtu mwema uko hapa ndani, nitawaangamiza namna gani hao? Akarudi kwa Mungu akamwambia, ya Rabbi, katika wale watu uko fulani, na mtu huwa ajulikana mbinguni. Mtu mwema huwa siri zako zote ziko mbinguni. Mungu hukupenda. Kisha akamwambia Jibrili na yeye akupende. Kisha akamwambia watangazie malaika wote mbinguni kwamba mimi nampenda fulani na nyinyi mumpende. Kisha hapa katika ardhi yudhau alqabulu fil ardh. Sasa alipomwambia kwamba huyu mtu uko hapo tutamwangamiza vipi, Mwenyezi Mungu alimwambia bihi fabda, anza na yeye. Kwa sababu gani? Mambo yalikuwa yakiendelea, ubaya waendelea, machafu yaendelea. Asema la, nikizungumza nitaudhi watu, watakasirika. Watu watakasirika, lakini mtangamia, lakini Mungu mtamuudhi. Sasa ni lazima tuziwie hawa zetu, kila mmoja aizuie hawa yake na awe tayari kumweleza mwenzake ambaye uko kwenye makosa kwa njia ya heshima, kwa njia ya ihtiram, kwa njia ya kutambua kwamba na yeye pia ni mkosa kama yeye. Kwa hivyo haya ni machache nimependa kuongezea pale kwa Ustadh Badru, ambao siwezi kutia taaliq, lakini shekhe wangu, imamu wetu, mkubwa wetu, yeye atatia taaliq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.